Madam Gladys Nyasuna Wanga.
Asanteni sana. Hajafika leo, lakini ako na ako ngangari. Na mimi sina mengi ya kuongezea. Vile viongozi wetu wamesema, kwanza imekuwa miezi kama mitatu minne tangu tumpoteze baba Raila Amolo Odinga. Na watu wengi walisema ya kwamba baba akiaga chama nayo itafifia. Lakini mimi nataka kusema asante sana kwa nyinyi wa Pwani, kwa sababu juzi tumekuwa na by election pale Magarini. Na niwashukuru sana viongozi wa Pwani, gavana wetu wa Kilifi na viongozi wote hapa, kwa sababu nyote mlishikana mkono, tukaishi pale Magarini na kiti ikarudi katika chama cha ODM. Na dunia yote ikaona ya kwamba kumbe ile chama walifikiria itazama ama itafifia bado iko na nguvu. Na hivyo ndio ilikuwa kule Kasipul, Homa Bay na huko Ugunja, tukapata viti vyetu vyote, ikarudi katika chama. Na saa hii tunaingia katika mbio za miereka ya 2027. Sisi kama wanachama, wanachungwa, sana sana sisi kama delegates tuko pale mashinani tunang'ang'ana kuchagua wale viongozi katika chama cha ODM. Tunaangalia mwaka wa 2027 tuone ya kwamba saa hii katika National Assembly tuko na viti 86. Tunataka kuona ya kwamba tunazipeleka 100 na vipi tunaweza kufanya hilo jambo? Ni kulinda ground, ni kuchunga ya kwamba pale ndani kuichukua, na sisi tuko. Na tukiwa na viti tutakuwa na jinsi ya kureward even our people. Watu wakichaguliwa county assembly tunakuwa na nomination slots. Wakuchaguliwa slots, watu wakipata viti zipelekwe mashinani. Kwa wale ambao watu wameshughulika waingize hizo viti zikue. Na Pwani ikitoa viti fulani, nomination pia zikuje Pwani fulani fulani fulani. Na tukiunda serikali, kwa sababu sisi tumesema hakuna siku kama chama, juzi tumeadhimisha miaka 20 hapa, hakuna siku kama chama tunarudi kwa opposition. In the 2027 elections, ODM will either be the government or will be part of the coalition forming that government. Lakini not a coalition ikienda opposition. Hatutakuwa huko. Na mimi nataka niseme hivi kwa sababu jana nimeona yule Gachagua anasema, oh, hii chama ya ODM, Dr. Oburu, mimi Wanga, sijui Junet Abdulswamad tumenunuliwa. Mimi nataka kuambia Gachagua azungumzie ile chama yake ile ameiweka, chama ya village ndio azungumzie. Hawache kuzungumzia mambo ya ODM. Hakuna siku movement kubwa yenye iko na over 8 million members inaweza kununuliwa, kwani itakuwa pesa ngapi? Awache upuzi, awache ujinga, awache takataka. Let Rigathi Gachagua focus on his village party. Let him not speak about this movement, the largest south of Sahara and north of River Limpopo. Even if he lives for 100 years, hata akiishi hapa miaka 100, hakuna siku atajenga hii movement kama ODM yenye ilijengwa na baba to take care of minorities, to take care of people who are forgotten. It cannot be built by somebody who is selfish and thinks only about one community, one place, himself na ndugu yake na kazini yake na dada yake. Hayatawaijenga movement kama ODM. So yeye, let him not sow division in ODM party. There is no day Oburu Odinga can be bought. Oburu has been in this movement with Baba for over all those years that Baba has been in politics. Hakuna siku atauza chama.
Na mtu asiseme ati sisi tukisema tuko ndani ya broad based ati hiyo ni kuuza chama. Ile broad based ilikuwa tumepelekwa na Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe, ndio alituacha, alitupeleka pale. Ama sisi kama wale ametuacha, hakuna kitu tumebadilisha. So if you are saying we've been bought, are you saying Baba was also bought? Because we have not changed anything. Baba left us in broad-based, we are in broad-based. Saa hii tunaangalia tunasema kwa sababu we are going to 2027 and we've lost our leader just a year to election. Are we able to organize ourselves in good time to get ourselves with a strong enough, formidable enough candidate to get to the election? Hiyo ndio maswali lazima tujiulize, and we must give truthful answers to those questions. So if we the people say we are ready, sisi tutaenda. Wakisema tukae chini pamoja na like-minded people, tutafanya hivyo hivyo bila kuogopa. Na tuende so long as next year we will not be an opposition party. So long as next year we will be the party forming government. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? That is our move, with the best interest of the party at heart, with a leader who is consistent, with the whole country behind us. Na hatuwezi kubaliana sisi wote katika jambo. Many times we will have different opinions. And that is why we are the Orange Democratic Movement. Lakini wakati chama inaamua to take a certain position, sisi kama officials wa chama, hiyo position hatuna budi kuifuata, whether we agree with it or not. That is why we are taking some of the actions we have taken. Because if I speak for this party, I may not agree with the decision of the party, but I have to speak that decision after the organs have met and decided. Hiyo ndio vile tutasonga. Lakini kama mimi tunakubaliana, mimi niseme yangu, niseme yangu, niseme yangu, hatuwezi kuwa na chama. The party must have discipline, and that is the only way we are going to have a party. Tukisema kila mtu aseme yake, wewe useme yako, yeye aseme yake, we will have no party. Afadhali tuseme kila mtu afunge virago vyake, aende zake. ODM! ODM! Kwa hayo mengi na machache, nataka sasa, ama ni mengi na ni mengi. Yeah. Tunataka tupate mtu mmoja kutoka Kwale, mmoja kutoka Kilifi, mmoja kutoka Lamu, mmoja kutoka Tana River, Taita Taveta, na Mombasa mmoja. Waje tu waseme machache sana, alafu ndio tumuite party leader azungumze na sisi. Fulangenge?